And well, thank you, Kuria, for that report. Elsewhere, Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya has dismissed plans by Democracy for the Citizens Party leader Rigathi Gachagua to popularize his party in the Coast region, urging locals to stay away from what he termed as divisive politics. In Mount Kenya, United Democratic Alliance youth leaders have declared Deputy President Professor Kithure Kindiki as the region's new spokesperson, telling Gachagua to stop masquerading as a kingpin. Ben Chumba reports.
Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya has dismissed Rigathi Gachagua's plan to storm the coast to popularize his Democracy for Citizens Party following defeat in the Magarini constituency by-election.
Hatutaki watu ambao wataturudisha nyuma. Hatutaki watu ambao mfano hawana, ni upinzani wa kila siku, hawana jambo la kutekeleza.
Mvurya was speaking at a fundraiser in Lunga Lunga, Kwale County, where 3.7 million shillings was raised to support women's groups.
Tusipotoshwe na watu wa siasa ya kibinafsi. Ile ya muhimu, Rais wetu Daktari William Samoei Ruto amehakikisha sote tumeungana.
Mlango ambao nimeujua kuingia ni wa Ruto. Ofisi ambayo tunaweza kukanyaga na kumuulizia watu wetu ni ofisi ya Daktari William Samoei Ruto.
And in Embu County, the Mount Kenya United Democratic Alliance Youth League has declared Deputy President Professor Kithure Kindiki as the region's political spokesperson.
We therefore state unequivocally that any other individual posturing and masquerading out there as the Mount Kenya kingpin without the people mandate, that they only speak for themselves.
Kama sahii watu wa Mbeere wametusiwa sana juu ya ile wito waliotoa kumchagua kiongozi waliomchagua, unaona? Na and yet before hata tufanye uchaguzi walikuwa wamekuja wakaambia watu wa Mbeere, kuleni pesa mfanye hivi, si ndio walituambia? Sasa wanakuja kutusiana walikisema tulikula pesa, and yet they were the one who told us to do the same.
Meanwhile, in Kakamega County, Democracy for the Citizens Party leaders have faulted security agencies, accusing them of using excessive force, leading to violence and deaths in Ikolomani. The leaders spoke at the homecoming of Kisa East Member of County Assembly Dickson Aduda Okwiri.
Mimi ningetaka kuomba vile tulikuja wote tukarundikana hapa Kisa East, tukarundikana pale Malava, tukarundikana pale Mbeere, tulundikane mpaka Ikolomani, tuhakikishe wale raia wamepatiwa haki yao na wamepatiwa pesa zao.
Makofi. And in Baringo County, a section of lawmakers is accusing their Mogotio counterpart Reuben Kiborek of disrespect and undermining fellow leaders.
Mtu yeyote akikuja Marigat, kuwa na heshima na watu wa Marigat. Usituone kama sisi ni maskini na usituone kama vile tumenyamaza unadhania sisi ni maskini. Nasikia kuna wengine nikilete mgeni wangu kama deputy president, mwingine nalete watu na Nissan kuanzia Mogotio mpaka Marigat wakuja washangilie yeye ati five network, five network, na ni watu amelete kutoka mbali.
And if you are young, usipige wazee kwa sababu kuna wakati kina Sirma na kina Bishop walikuwa wadogo. So kama wewe ni mdogo, ujue pia kuna wakati yako ya kunini. Na kama wewe ni mzee, ujue kuna wakati ulikuwa nini. So tuheshimiane.
The fallout was triggered by Kiborek's support for newly elected Baringo County Senator Kiprono Chemitei in the recently held by-election. Ben Chumba, Legends Edition.